Je, bana mambo vipi? Ni aje? Bana uko poa sana. I hope uko vizuri, uko vyema. Hii hapa inaitwa Ripoti za Mtaa. Bana ni moja kwa moja kutoka Dodoma, makao makuu ya Tanzania, si ndio? Bana mambo ni mazuri, ni siku ambayo imekuwa poa sana. As you know, as your respect ni yule yule Mr. D Classic Fani, mtumbadi mtu watu, lakini nyuma kamera introduce ndio ambaye ananifanya mpaka naonekana muonekane poa sana. Bana tunaingia kitaa sasa hivi, wewe stay here, alafu nikwambie ni kitu gani ambacho kinafuata right now.
Ripoti za mtaa na ripota wa kitaa.
Sawa, nilikwambia kwamba nitapiga story na watu wengi, lakini hapa nimepata kupiga story na mwanafunzi. Sasa mwanafunzi tunaenda kumuuliza maswali ya shuleni. Je, tuone ubongo wake kuna kitu? Maana wanafunzi wengine wanaenda shule lakini hatujui. Eti haya sawa, haya. Haya, mimi nakuuliza swali la shuleni kwenu, si ndio? Unasoma shule gani?
Alkaim Seminari.
Iko wapi?
Iko kule opposite na CB.
Haya, sawa. Unaifahamu sana au unapenda somo gani?
In short, mi yote tu yani, so sina ile yani ambalo yani lile
Kwa hiyo wewe yani somo lolote yani tuondoke, nikikupiga somo lolote.
hivyo. Kwa kweli.
Wewe somo gani ambalo unaona unalipenda sana?
Bana mimi napenda yote.
Yote, si ndio? Sawa, ngoja tumuulize swali. Haya, sawa sawa, 3 mara 8 ngapi?
3 mara 8.
Hamna kufikiria. 3 mara 8. Jamani namuuliza swali, hakuna kufikiria sana, si ndio? Tunamuuliza masuala ya table. Haya. 4 mara 5 ngapi?
20.
4 mara 5. Jamani 4 mara 5 20, amepata kweli? Sawa, ngoja tumalizie somo. Namuuliza kwenye historia sasa. Haya, naomba unipe shortcut ya definition ya history. What is history?
History is the study of past and future and is the study of past, present and future events.
Is the study of nini?
Past, present and future events.
Kweli? What is the Berlin Conference?
Berlin Conference was the conference that was summoned by the chairman called Otto von Bismarck that was held on February 18, November 1884 to February 1885 in order to resolve the conflict among the imperialist nations.
Wow, jamani ameweza kujibu vizuri. Piga gwara. Sema nimeweza, mwambie nimeweza.
Nimeweza.
Mwambie tena nimeweza.
Nimeweza.
Nimetoka kupiga story na mwanafunzi mwingine sasa hivi tunaenda kwenye kwa mwanafunzi mwingine hapa ambaye ametoka shule, lakini tunaangalia je, katika vichwa vyao kuna kitu ambacho huwa wanakifundishwa na walimu wao wanavikumbuka. Mdogo wangu wewe unasoma shule gani?
Jamhuri Secondary School.
Unaitwa kwa majina unaitwa nani?
Najma Ramadhani.
Sawa Najma, unasoma darasa la ngapi?
Nasoma form 2.
Form 2, si ndio eh? Si masomo yote huwa unayaweza?
Yeah.
Sawa, ngoja nikuulize swali la shule, si ndio?
Yes.
Haya, leo Dodoma kuna nini?
Kuna kukimbiza mwenge.
Kukimbiza mwenge. Mwenge uhuru ulipatikana mwaka gani?
1961.
1000 mia ngapi?
1961.
Wow, sawa. Ehe, swali jingine, ni nani rais wa tatu Tanzania?
Tatu. Mwinyi.
Ni Mwinyi.
Benjamin Mkapa.
Mbona wewe Benjamin Mkapa kweli ni watatu?
Sio Mkapa.
Ni nani? Sio Magufuli.
Sio Magufuli.
Basi itakuwa Kikwete.
Huyu hapo Kikwete ni wanne.
Sasa nataka rais wa tatu wa Tanzania ni nani?
Ni Benjamin Mkapa.
Anasema rais wa tatu ni Benjamin Mkapa. Mimi sijui. Wewe utaniambia hapo kwenye comment yako, je, rais wa tatu ni nani? Ngoja tumalizie swali la mwisho ili na yeye awai nyumbani. Mheshimiwa mama yetu Dr. Samia Suluhu, unamfahamu rais wetu?
Yeah, yeah.
Unamfahamu? Aliapishwa tarehe ngapi?
Hapana, sikumbuki.
Ukumbuki kweli?
Yeah.
Sasa unaendaje shule na ukumbuki vitu hivyo vidogo?
Sio kila kitu unakumbuka.
Haya, sawa sawa. Je, mwaka gani ambaye aliingia katika mamlaka?
Mwaka gani? 2022.
Wewe 2022.
Yeah.
Wewe unajua una mwaka gani?
2023.
Huyu bana wewe shule usome. Haya, mwambie yule pale, mwambie na mimi nimeweza mingine.
Nimeweza mengine.
Mwambie hayo mengine nitasoma shule.
Hayo mengine nitasoma.
Haya, piga gwara hapa. Haya, bye.
Aya, bana ni mwanafunzi ambaye tumepiga naye story, lakini nikwambie wanafunzi ambao wanaenda shule wengi wao ni kweli wanasoma, lakini wengi wao kuna mambo ambayo ya mitaani yanakuwa sio mazuri, lakini tumeona hawa wameweza kujibu maswali. Tuone wengine ambao tutakutana nao tutajua ni kitu gani ambacho kinafuata. Nilikuambia tutapiga story na watu wengi, lakini hapa naona kama kuna jamaa hivi anauza masuala ya supu ya pweza, alafu naona kuna vikachori lakini kuna vitunguu, kuna malimao, yani kuna chumvi. Da, sijajua ni nini ila nahisi jamaa na jambo. Ngoja naye tupige story hapa alafu tuone itakuwaje. Blaza, naona upo busy na mambo yako. Blaza, mambo vipi?
Fresh kwema.
Kwema kama kawa.
Uhakika.
Bana, hii ni ripoti za mtaa, sawa? Ripoti za mtaa, tunaingia mtaani kuuliza maswali kaza wa kaza, lakini tukaona sio mbaya mwanangu, na biashara umejiongeza, maana vijana naona kama wapambanii hivi, si ndio?
Kweli.
Sasa mwanangu, hii biashara hiyo umeanza lini?
Mimi nimeanza mwezi wa 7.
Mwezi wa 7.
Yeah.
Hapa hapa mazingira ya Machinga Complex.
Hapa hapa nilipo.
Sasa zamani ilikuwa ipo hii, ilikuwa kule au?
Mwezi wa 7 tu majuzi kati ndo nimeanza hapa. Sina muda mrefu.
Sasa mzee, kama hii pweza hii. Pweza Dodoma hapa ndugu yangu kweli?
Pweza Dodoma hawapatikani, ila tunawapata kutoka, kwa sababu tunawaagiza kutoka Tanga au Dar.
Bana mtazamaji, mambo ni mazuri. Dodoma mambo ni mazuri. Kitu ambacho hakipo watu wanaagiza na inakuwa poa sana. Hapa naona kuna pweza afu kuna koso ambako wewe nikitaka labda pweza hapa kidogo. Pweza ni kwa bei gani?
Pweza hapa kwangu naanzia, kuna wakati kutokana na nilivyonunua sokoni, kuna wakati naanzia 500, ila kwa leo naanzia buku kwa sababu nimepigwa hela sana huko napokwenda kuchukua.
Na hivi vikachori hivi
Hizi kacholi 100 100.
100 100. Kwa mwanangu ngoja. Unajua jamani kuna swali jamani niwaambie kuna swali moja. Hizi supu ya pweza nataka nijue kwanza inasaidia nini? Hivi supu ya pweza hiyo hii inasaidia nini wana?
Hapo utanifanya nicheke kidogo.
Hamna, mimi mwenyewe sijui ndugu yangu, na nafikiri pia nitakunywa kidogo ili nijue. Hii inaongeza nini? Nataka nijue kwa wanaume inaongeza nini?
Huyu bwana ni samaki.
Hii ndio ile ukomavu.
Ya, ni samaki ambaye anaitwa pweza toka baharini. Kazi yake sana, supu yake sana sana huwa inaosha, inasafisha mishipa ya mfumo wa uzazi.
Anasikia ndio ukinywa hii alafu ukienda baadaye kwenye si unajua? Au
Ni kweli maana
bana, kumbe supu ya pweza ndani yake kuna vitu vizito. Ndio maana utakunywa pweza. Sasa na mimi nitakunywa. Alafu baadaye nitaangalia matokeo yatakuwaje. Ndugu yangu mimi ngoja nianze na vikachori. Stiki ziko wapi? Stiki hapa na si tuonje. Alafu huku naniandalia supu. Tuone hapa. Sawa sawa. Jamani ngoja tuonje kachori alafu tuangalie je, kachori ni tamu. Huku unaniwekea supu sasa, niwekea huku supu kidogo mwanangu. Sasa hivi ili tuende na muda. Jamani nakunywa hapa kachori kidogo alafu na nitasubiria na supu. Kwa hiyo tuone supu ya pweza itafanya mambo. Mwana pweza kuna vitu vingi sana. Director wangu wa nyuma ananipata vizuri, si ndio? Bana anaonifanya anaonekana muonekano kama huu. Anaitwa Bwana Juson Diu. Mambo ni mazuri. Naona supu inaungwa hapa jamani, kuna vitunguu, kuna malimao. Kwa hiyo mambo ni mazuri. Ndugu yangu ni kila unahesabu. Ni kila mnahesabu kidogo. Hii ni kachori sijui ngapi, kuna subiria mchuzi. Hii ya sita. Huyu jamaa ni muongo, nimekula kachori mbili na mbele eti nimekula kachori ya sita. Sawa. Huku nasubiria mchuzi alafu tumalizie maswali bwana. Tuondoke kwa sababu tunahitaji kuongea na watu wengi. Nasubiria mchuzi hapa. Inatosha baba, utaniua.
wewe una shemeji au?
Shemeji yupo? Huyu jamaa jamani ameuliza swali na shemeji, si ndio ulivyoniuliza?
Una shemeji?
Kwa mwanangu hii ni kinywa. Ni kinywa. Alafu nikamcheki shemeji yako nikimcheki. Inakuwaje kwaje?
Hii hapa ina boost kwenye yale mambo yenu.
Au nimwambie akae tayari. Mwanangu gonga tano. Bwana ananiambia kwamba ni kinywa hii, supu hii ni kinywa hii. Izumu kidogo ione, izumu kidogo ione. Izumu kidogo umeona hii ni kinywa hii kwamba baadaye yule mtu wangu ajipange. Mimi ngoja nimwambie bwana mtu wangu baadaye ujipange na kunywa supu ya pweza. Alafu tujue. Mwanangu hii yenyewe. Sawa, hii mwenyewe. Sasa ndugu zangu niwaambie bwana, kwa wale ambao wanaume ambao kidogo hawapo sawa, supu ya pweza ipo kwa mshikaji hapa, yupo machinga. Ukitoka hivi utamuona jamaa ametulia hivi. Mimi niko hapo utanikuta tunapiga zetu supu ya pweza. Ila sasa sio pweza unakunywa unajiachilia. Piga mazoezi alafu kunywa supu ya pweza ili baadaye ukikutana na kule na mtu wako inakuwa show show, si ndio? Mimi ngoja niendelee kupiga supu hapa. Lakini nyuma kama inaitwa Duson ndio.
Don't forget to subscribe, to like, share and comment.